Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, director wangu ni Mika Ndaba. Na usiku huu tumepokea taarifa za majonzi, taarifa ambazo zimethibitishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na kifo cha Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa.
Habari za jioni na habari za usiku. Usiku wa kuamkia leo, kwa sababu sasa ni saa 6 karibu na dakika 25, tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa.
Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa amefariki dunia, na katika taarifa ambayo imetolewa na Rais Magufuli amesema mstaafu Mkapa amefariki wakati akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali Dar es Salaam. Ikumbuke tu ya kwamba mstaafu Mkapa alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia tarehe 23 Novemba mwaka 1995 hadi tarehe 21 Disemba mwaka 2005, huku akiwa amepokea kijiti cha urais kutokea kwa Mzee Ali Hassan Mwinyi na kisha kukiacha kijiti hicho kwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais wa awamu ya 4. Wasifu kwa ufupi wa mstaafu Mkapa ni kwamba yeye ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Makerere na nafasi alizoshikilia zamani pamoja na kuwa afisa utawala huko Dodoma na waziri wa sayansi na teknolojia na elimu ya juu, lakini pia aliongoza ujumbe wa Tanzania huko Marekani na alikuwa ni waziri wa mambo ya nje kutokea mwaka 1977 hadi 1980 na kutokea mwaka 1984 hadi 1990. Mwaka 1995 Mkapa alichaguliwa kuwa rais na msingi wake ukiwa ni kampeni maarufu ya kupambana na ufisadi na kuungwa mkono kwa nguvu na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Juhudi za Mkapa kupambana na ufisadi ni pamoja na kuunda jukwaa la wazi liloitwa Tume ya Rais juu ya Ufisadi, Tume ya Warioba, na kuongeza msaada kwa ofisi ya kuzuia ufisadi. Muhula wa pili wa miaka mitano wa mstaafu Mkapa kama rais uliishia Disemba 2005. Yanakumbuka kwamba sera zake zilipata msaada wa Benki ya Dunia na IMF na kupelekea baadhi ya madeni ya nje ya Tanzania kufutiliwa kwa mbali. Ziko tuzo kadhaa ambazo alizipata enzi za uhai wake. Mnamo Disemba 7 mwaka 2019 alitunukiwa heshima ya hekima ikiwa ni kuthamini mchango wake katika kuanzisha vyuo vikuu binafsi, hivyo kukifanya chuo kikuu cha Iringa kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi nchini Tanzania wakati wa utawala wake. Yako mengi ambayo hakika unaweza kuyazungumza ukiwa unamzungumza mstaafu Mkapa. Hata rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anakiri ya kwamba Mkapa ndiye mtu ambaye alimuibua kwa kumwamini tangu awali na kufanikiwa kumpatia nafasi za juu kabisa katika serikali yake wakati huo Mkapa, nafasi ya waziri, na mwisho wa siku ndoto za Rais Magufuli zikaanza hapo kisiasa na mpaka leo kufanikiwa kuwa rais kwa sababu tu mstaafu Mkapa alimwamini na kufanya naye kazi kwa karibu kabisa wakati akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Mkapa kiasili ni mzaliwa wa kutokea kule Masasi mkoani Mtwara. Mengi kumuhusu mstaafu Mkapa tutaendelea kukufahamisha kadri ambavyo muda utazidi kusogea, lakini hii ilikuwa ni kwa ufupi tu kuhusiana na taarifa za kifo chake na machache kumhusu. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya mstaafu Benjamin William Mkapa. Amen.